Na mtazamaji, habari, karibu sana kwenye dakika 15 za kuongea kinaga ubaga, uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayozunguka katika jamii yetu, iwe ni katika masuala ya siasa, uchumi, tamaduni, michezo na kadhalika. Na katika siku ya leo kwenye dakika hizi 15 tunaye kiongozi hapa ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina yake, alafu moja kwa moja tutaanza mazungumzo yetu pamoja naye kuweza kujua ni nini hasa anakwenda kukiongea, lakini pia yeye ni nani na akatokea wapi. Kiongozi, habari za wakati huu?
Salama kiongozi, kwema?
Kwema kabisa, naona uko fiti kabisa, uko vizuri kabisa.
Yeah, kabisa.
Pengine sisi tunafahamiana, lakini kwa niaba ya watu wengine na watazamaji wetu ungejitambulisha kwa majina yako na pengine na nafasi uliokuwa nayo hapo ulipo.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Masanja Mihalalo Kapalatu. Nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Busanda mkoani Geita. Mimi ndiye ni mlisi marehemu Mawazo kwenye jimbo la Busanda. Pia mimi ni mbunge wa bunge la wananchi, maana tuliogombea ubunge kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuna bunge letu.
Aha.
Kwa hiyo mimi ni mbunge wa bunge la wananchi kupitia jimbo la Busanda mkoani Geita,
Chama, kupitia chama gani?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Busanda, ilikuwa mwaka gani uligombea pale?
Niligombea mwaka 2020. Yes, ingawa nilianza harakati za jimbo letu la Busanda tangia mwaka 2012.
Ndio.
Mpaka mwaka 2015 nilitia nia. Kakangu marehemu Mawazo akapitishwa kuwa mgombea na bahati mbaya alifariki. Mwaka 2020 mimi niligombea, nilitia nia nikagombea, nikashinda na kamati kuu ikarejesha jina langu, nikawa mgombea wa jimbo lile.
Ndio.
Yes.
Lakini mwisho wa siku ukufanikiwa kuwa mbunge katika ile jimbo la Busanda. Ilikuwaje? Kwa kifupi kabisa, kwa dakika moja mbili, ilikuwaje?
Ndio maana leo hapa ndugu mwandishi wa habari, nina kitabu hiki ambacho bado sijakililizi rasmi cha No Reform No Election, kwa sababu hii ndio sababu kubwa iliyopelekea kwa nini sikuwa mbunge.
Ndio. Mtazamaji popote ulipo, yuko na kitabu hapa kimeandikwa No Reform No Election Volume 1, kikiwa kinasema bila marekebisho hatutapiga kura. Na hii ndio
Na huko nyuma imeandikwa nini? Msumari wa moto.
msumari wa moto. Na hii kwa kweli ndio itakuwa kiini cha mazungumzo yetu. Labda tuanzie hapo kwenye No Reform No Election. Kampeni hii ni kampeni ambayo inalenga nini hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu?
Ndugu mwandishi wa habari, no reform no election, kwa mtu ambaye hajaelewa au hataki kuelewa inaweza ikawa jambo la kushangaza.
Ndio.
Na kwa wale wanaopinga na no reform no election, tulikuwa na wenzetu ambao sasa hivi si wenzetu, ambao walianzisha hii ajenda ya no reform, leo hii wanaipinga. Mimi ningependa nizungumze kulingana na uzoefu.
Ndio.
Mwaka 2020 mimi niligombea,
Naam.
nilishinda, lakini sikutangazwa kwa sababu ya ubovu wa kanuni za uchaguzi. Huwezi amini, matokeo yalitangazwa mimi, matokeo yalitangazwa sisi tukiwa bado tuko kwenye kituo cha kupigia kura. Katibu wangu katekwa, analazimishwa saini matokeo yangu ya uchaguzi wa hali ya kwamba yeye sio wakala wangu mkuu na wala yeye sio mgombea. Kwa ndicho kilichotokea jimbo la Busanda. Kwa ndio maana mimi leo naungana na masuala ya no reform no election. Na siungani tu kwa sababu mimi ni mwanachadema. Ninaungana kupigania mabadiliko ya kanuni za uchaguzi kutokana na ubovu wa kanuni zilizoletwa hivi sasa na hii kitu kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kanuni zilizotungwa sasa hivi hazikushirikisha vyama vingi vya siasa. Ni mtu tu alijifungia akaanda. Ukisoma hizi kanuni jinsi zilivyokuwa mbovu, ni afadhali kanuni za tume ya mwanzoni, sio za sasa hivi. Kwa hiyo Watanzania tunataka watu uelewe tunachokipigania, kwa sababu hatuendi kufanya maigizo ya uchaguzi. Tunataka tukafanye uchaguzi, wananchi, kura ya mwananchi ikaheshimiwe. Anayoenda kuipiga na mwisho wake ahakikishe alichokipiga ndicho kinachoenda kutokea. Lakini kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo tuko nazo leo, hapo sijazungumza sheria ya vyama vya siasa, ninazungumza kanuni ambazo zilizotungwa na hawa wakurugenzi ama huyu msimamizi wa uchaguzi.
Nikipata muda nitazirejea.
Kanuni hizi ambazo unasema kwamba za uchaguzi ambazo mnazipinga ndio kanuni hizi hizi ambazo nyie miaka ya nyuma Chadema tumeshuhudia mkiwa na wabunge, mkiwa na madiwani na mpaka mkafikia mkawa na halmashauri nyingi zikiongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nitakupa mfano. Arusha mjini tulikuwa na meya anatokana na chama cha Chadema, lakini Arumeru kule Arusha DC tulikuwa na mwenyekiti wa halmashauri anatokana na Chadema na maeneo kadha wa kadha, kupitia kanuni hizi hizi ambazo leo hii nyie Chadema mnaibuka na kusema no reform no election.
Ndio.
Sasa sisi tunashindwa kuelewa ni tatizo liko wapi hasa?
Labda ndugu mwandishi wa habari, kanuni za mwaka 2015 kushuka nyuma zilikuwa zina afadhali mara 100 kuliko za sasa hivi. Nitatolea mfano
Ndio.
hapa. Kuna hizi kanuni
Naam.
naomba tu niwe ninasoma baadhi ya ambazo niko nazo.
Sawa.
Wamesema kuna mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa na mgombea. Kuna baadhi ya vifungu hapa vinataka mimi mgombea au chama changu cha siasa kisifanyaje, tusiyafanye.
Ndio.
Moja, yani mimi au chama cha siasa yani kinapaswa nisipokukubaliana na kile kilichotokea, yani kwamba chochote kitakachotokea nikubaliane nacho tu. Hichi kimesemwa, ukiangalia kwenye ukurasa wa 9 kwenye kanuni za sasa hivi kimezungumza hivyo. Mtu atakuja, ukipata muda mzuri utakuja kuangalia. Lakini pia inazungumza, kuna mahali anasema mawakala. Unajua tunapozungumza no reform no election, wanataka mawakala wangu kama mgombea au mawakala wa vyama vya siasa waapishwe siku 7 kabla. Kanuni za mwanzoni ilikuwa tunaapisha leo wakala, kesho anaingia kwenye kituo cha kupigia kura. Kanuni za sasa hivi zinataka siku 7 kabla. Sisi ni binadamu. Yaani leo leo wewe ni ule kiapo, halafu naambiwa ukatunze siri. Yaani za kuenda kutunza siri za kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa sijajua huku kuna siri gani. Siku 7 kabla, wewe unaweza ukaumwa, wewe ni binadamu. Unaweza ukasafiri, unaweza ukapata emergency yoyote. Sasa kwa mfano na vituo 300. Nimeapisha mawakala 300 siku 7 kabla. Kuna wakutekwa, kuna wakupotea, kuna kukamatwa kwa makosa yoyote yuko ndani, kuna kuumwa, kuna kufariki, kuna emergency aina yoyote. Nini kitatokea siku 7 kabla unanambia? Ikitokea hapo katikati emergency mawakala 50 wasipokuwekwa hapo, ina maana kama kuna vituo 300 itakuwa na mawakala 250, wengine mawakala 50 hawapo. Kuna ushindi hapo?
Kwani sheria inasemaje? Hakuna namna kama likitokea tatizo kama hilo, labda mtu ameumwa, ameshindwa kushiriki katika swala la kusimamia kura na vitu kama hivyo, sheria hiyo inasemaje? Hakuna alternative, hakuna mbadala?
Hawajatokea namna gani ya kuwa na mbadala. Mwanzoni tuliruhusiwa unapoapisha mawakala unaapisha na wakala wa reserve. Kwa sasa hivi wanakuambia niapisha wakala wangu siku 7 kabla. Sasa ninamwapishaje siku 7 kabla alafu ajulikane na upande wa pili? Ndio tunapozungumzia kwa nini mwanzoni tulikuwa tunawapisha leo, kesho anaenda kupiga kura.
Kwani hofu iko wapi? Akijulikana kuna shida gani?
Issue sio hofu, mimi ninachozungumza kwa experience.
Kama una uhakika kwamba wakala wako ni mtu mwaminifu na mpaka umemwapisha na amekubaliana kwamba atakusimamia, hofu iko wapi mpaka unasema atajulikana na upande wa pili?
Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Mimi nazungumza kwa experience.
Ndio.
Niligombea 2020 sana. Nimeapisha leo mawakala. Kesho naenda kupiga kura. Kesho yake kuna baadhi ya vituo karibia 5 mimi sikuwa na mawakala. Nimekuja kugundua wakala wengine amekamatwa kalala lock up. Ametoka kula kiapo, usiku ule ule kaenda kukamatiwa nyumbani kwake kalala lock up. Kituo hakuwa na asubuhi, kituo hakina nini? Wapiga kura. Hakina wakala. Sasa leo unaambia ajulikane siku 7 kabla. Leo ukienda kule Busanda kuna mawakala wangu waliokuwa wameapishwa kwenye kata moja, mgombea wa CCM alienda kufungulia kesi kwamba wameenda kufanya uhaini kuvamia, polisi wakaenda wakawakamata, wakalala ndani. Jambo lingine tunaambiwa mimi mgombea au chama changu cha siasa kinanipasa kipindi cha kampeni niwe ninaelimisha wananchi, siku ya kupiga kura wapige kura na kuondoka.
Ndio.
Mwanzoni tulikuwa tunatangazwa tumeshinda kwa sababu kanuni zilikuwa zinaruhusiwa kukaa umbali wa mita 100. Wananchi walikuwa wakipiga kura na kaa umbali wa mita 100, tofauti na sasa hivi mwananchi unapiga kura kakae kwako.
Sasa huu ni ubovu wa baadhi ya kanuni, lakini
Kwani tatizo liko wapi? Mkiambiwa wakakae nyumbani, shida iko wapi? Si kuna wasimamizi wa uchaguzi ule.
kwani kura ni mali ya mwananchi, kura ni mali ya mwananchi. Ukiniambia apige kura akakae nyumbani, kwani kuna athari gani? Mbona mwanzoni ulimruhusu akae mita 100?
Tatizo liko wapi akienda kukaa nyumbani?
Subiri mwandishi wa habari, hapa hapa ukisoma kifungu C ukurasa wa 12 hapa kimezungumza nani anapaswa awe na simu ndani ya kituo cha kupigia kura. Kanuni hizi zilivyokuwa mbovu, hata wewe mgombea huruhusiwi kuwa na simu ndani ya kituo cha kupigia kura, maana kimezungumza anayepaswa kuwa na simu ndani ya kituo cha kupigia kura. Wasimamizi wote, askari wote wameruhusiwa kumiliki simu, lakini wakala usiwe na simu, mgombea usiwe na simu wala wakala wako mkuu. Maana hapa wamezungumza mpaka kwenye kituo cha majumuisho. Kituo cha majumuisho ndipo matokeo yanapotangazwa.
Sasa hofu iko wapi ndugu yangu Kapalatu? Kwani usipokuwa na simu kuna tatizo gani? Yaani nini tatizo?
Sasa kama sio tatizo, kwa nini wengine wameruhusiwa kuingia na simu alafu mimi mgombea wakala wangu haruhusiwi kuwa na? Leo inaweza katokea changamoto yoyote. Kwa mfano wewe umekuwa wakala wangu wa majumuisho, mimi bado nipo nahangaika na vituoni huko, napaswa nijue kinachoendelea. Huruhusiwi kuwa na simu, lakini hao wengine wasimamizi wote wameruhusiwa kumiliki simu na kuwa nazo. Sasa kama simu ni tatizo, kwa nini hao wengine mwaruhusu, ambao wote hiyo tunazungumza yote ni chain ya mitelu na mtu huyu, wote wameruhusiwa, lakini wakala haruhusiwi kuwa na simu? Hapa kwenye kanuni ilivyokuwa mbovu kabisa, haja kutamja wewe mgombea ama wakala wako mkuu awe na simu. Leo wewe mimi mgombea nikiingia kwenye kituo cha majumuisho nikijulikana nina simu, tayari nimevunja hii kanuni, maana yake nitatolewa nje. Nikitolewa nje nini kinaenda kutokea? Wakala wangu mkuu akibainika na simu, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni haimtambui kumiliki simu.
Lakini pia uone ndugu yangu Kapalatu kwamba kitendo cha kuwa na simu kwa maana hiyo uliosema kutoa taarifa, uone pia wakala anaweza akaitumia vibaya kwamba hapa mgombea huyu kapata kura tuseme labda 200, badala ya kusema ukweli kwa mtu wake au watu wao, badala ya kusema 200 akasema hapa tuna kura 500, na mwisho wa siku kaleta taharuki kule kwa wananchi na kwa watu wengine pia. Uone kwamba ni moja ya sababu hii ambayo imesababisha wao kuzuia wasiwe na simu.
Kinachozungumza matokeo sio simu, kinachozungumza matokeo ni zile karatasi za matokeo.
Sasa wanapotoa taarifa mapema kwamba mgombea huyu kapata kura labda tuseme 400 wakati uhalisia ilikuwa ni 200 na watu wanaanza kushangilia kule, huoni kwamba inaweza ikaibua taharuki?
Maana yake ndugu ya mwandishi wa habari, ni hivi, kanuni za mwanzo ziliruhusu mtu kukaa mita 100 na ziliruhusu msimamizi baada ya zoezi la kuhesabu na kumaliza zoezi zima kupiga kura, kuhesabu matokeo yalitakiwa yabandikwe nje, wale wananchi waje waone kazi walioifanya kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Waliruhusiwa kukaa umbali wa mita 100.
Ndio.
Kwa hiyo waliruhusiwa kuja kutazama matokeo yao. Maana yake mimi wakala wangu alikuwa ananihabarisha kituo A tumepata matokeo kadhaa. Mimi ninachofanya inatengeneza mazingira ya kwenda kumchukua wakala wangu. Najua kituo fulani tulishamaliza, ndio kuchukua karatasi ya matokeo yangu pamoja na wakala wangu. Ni sehemu ya mawasiliano, kwa sababu asubuhi nilimpeleka mwenyewe na nawajibika kumfuata mwenyewe. Yawezekana ikawa na mawakala wengine kwa ajili ya kuwakusanya na kuwaweka pamoja. Tumeshuhudia sehemu mbalimbali mawakala unapowatelekeza, wengine wanapotea, wengine wanauawa, wengine chungu mzima. Sijui tumeelewana.
Tumeelewana vizuri.
Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kumalizia, ambacho hata jimboni kwangu kilinitokea mwaka 2020, mimi nilikuwa na vituo 657 kwenye jimbo langu la Busanda. Nilikuwa na mawakala zaidi ya 1000. Akaja kiongozi wa mkoa wa chama kingine cha upinzani, wao walikuwa na mgombea urais, akawa hana mtandao wa wanachama wa kuweka mawakala. Akaomba wanachama wa Chadema kama anaweza kuwatumia kama mawakala kwa ajili ya kwenda kulinda kura za chama chake. Tukashirikiana kutoa mafunzo kwa mawakala. Mawakala wale waliapishwa, na kesho yake baada ya mkurugenzi kubaini kwamba kuna wanachadema ambao wamekula kiapo kwenda kusimamia kura za chama kingine cha upinzani, asubuhi yake ilitoka oda mawakala wale kumbe hawaruhusiwi. Yaani wakala anaingia na barua yake ya utambulisho, anafika pale anaambia barua yenu imetoka usiku, hamruhusiwi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kwa maana kama mawakala. Wakati walishakula kiapo na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, asubuhi yake wanakataliwa kwamba kuna barua imewatengua. Kisa Ilionekana yule upinzani alitafuta wanachama wengine wa Chadema kwenda kusimamia kura.
Mm.
Jiulize walikuwa wanaficha nini? Mimi kilichotokea jimboni kwangu, barabara ya upande mmoja inatenganisha kata moja na kata nyingine, lakini kura za diwani wa kata ya kwanza zilikuwa zinapigwa upande wa pili ambao kwenye kata nyingine.
Mm. Mm.
Tulipolalamika, yani wote ni ubovu wa kanuni hizi za uchaguzi. Na hapo hapo naambia matokeo yakishatangazwa, kama hujaridhika nenda mahakamani.
Mm.
Sasa kama saa nyingine sina evidence, unipi karatasi ya matokeo, ninaendaje kupinga kesi mahakamani wakati sina kielelezo?
Mm.
Kwa hiyo tunaposema no reform no election, Watanzania watuelewe kwa nini tunazungumza no.
Mimi tulikuwa na kiongozi hapa, huyu ni kamanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa ni mgombea ubunge katika jimbo la Busanda, na Chadema wenyewe wanasema ni makamanda, kule CCM wanaitwa makada, lakini Chadema wanaitwa ni makamanda. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na haya ambayo tumeyaongea.
Shukrani sana mwandishi, karibu sana Busanda.
Ndio.
Majimbo sasa hivi majimbo yamekuwa mawili, kuna jimbo la Busanda na kuna jimbo la Katoro.
Aha.
Kwa karibu sana. Na mwisho, hatujasusia uchaguzi, ila tunapigania mabadiliko ya kanuni za uchaguzi.
Kwa hiyo ndio. Na mabadiliko yasipofanyika,
Hatutoshiriki uchaguzi.
hamuoni kwamba ndio Chadema mtakuwa mmepotea katika ulingo wa siasa?
Nchi ni ya wenye nchi na wananchi ndio watakaamua, sababu hao wao ndio wenye nchi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutakachofanya tunaenda kuwashtaki kwa wananchi.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.